Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Jeshi la Polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia mtu mmoja kwa kosa la kupatikana na noti bandia Kwacha za Taifa la Zambia. Akizungumza na Mwananchi Digital April 24, Kaimu Kamanda wa jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro James Manyama amesema mtu huyo alifahamika kwa jina la Tumaini Joseph Mboya mwenye umri wa miaka 32, mfanyabiashara na mkazi wa Mbeya, alikamatwa na noti hizo bandia za Taifa la Zambia zipatazo Kwacha 3,000.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro tunamshikilia mtuhumiwa aitwaye Tumaini Joseph Mboya Mchaga mwenye umri wa miaka 32, mfanyabiashara na mkazi wa Tunduma mkoa wa Mbeya kwa kosa la kupatikana na noti bandia. Mtuhumiwa huyu alikamatwa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2020 majira ya saa 12 na dakika 20 maeneo ya basi stendi mjini Moshi akiwa na noti bandia aina ya Kwacha za Taifa la Zambia zilizokuwa zipatazo kiasi cha 3,000. Kwacha hizo zilikutwa zimehifadhiwa kwenye bahasha tatu ndani ya kiroba cha mahindi, ambapo mtuhumiwa aliulizwa uhalali wa pesa hizo lakini alikosa majibu. Muda wote upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani kuhusiana na tuhuma ya kupatikana na noti bandia.
Pia ametoa wito kwa wananchi kuhakikisha hawajihusishi na vitendo vya kihalifu ili kuepuka mkono wa sheria.
Fanya uchunguzi na kupata taarifa kutoka kwa wananchi ambao ni raia wema. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata taarifa tunafuatilia na kuweka mitego yetu ambapo tumeweza kufanikisha na kumkamata mtuhumiwa wa kosa hili.
Aha, na wito gani ambao unaotoa kwa wananchi katika kuhakikisha hawajihusishi na vitendo kama hivi?
Wito kwa wananchi kwanza ni kutojihusisha na uhalifu. Uhalifu wa aina yoyote haukubaliki. Uwe ni wa kupatikana na noti bandia au uhalifu wa kuiba, makosa yote ya kijinai hayaruhusiwi jamii kuyafanya.
Subscribe Mwananchi Digital.